Ujambo na karibu mtazamaji wa Bongo Super Media. Kuna kauli moja ambayo ameitoa kamanda mwandamizi wa jeshi la Iran. Hakika kauli hii imesambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kauli hii imewafurahisha wengi, lakini wengine wameogopeshwa na kauli hii. Sasa nikaona ni bora nikuletea habari hii na kuhusiana na kauli hii ambayo kamanda huyu kaizungumza. Utakwenda kufahamu kwa sababu vita vinakaribia kurejea upya kabisa. Siku ya Jumatano mambo yanaanza upya kwa sababu zile wiki mbili zinakuwa zimeisha, zile wiki mbili za kusitishwa kwa vita. Kamanda huyu ambaye anafahamika kwa jina la Brigadier General Mohamed Reza Naqdi, kamanda mwandamizi wa jeshi la Iran, kazungumza maneno haya kwa siku ya hii leo. Mimi nayanukuu kama yalivyo, na nukuu sasa: Marekani hana cha kutupangia, tunazalisha makombora kila siku na yapo mengi bila kupumzika, na vita ikirejea safari hii tunahakikisha inakuwa ya dunia nzima. Tutawapiga kwa makombora tuliyoyazalisha mwezi huu pekee. Kwa kuhakikisha hilo, makombora yote ya mwezi huu na ya mwezi Mei yatakuwa na tarehe pamoja na serial number. Ukipigwa lichukue, soma tarehe. Mwisho kunukuu. Umeona dharau hizo ambazo amezionyesha kamanda huyu. Ndio maana kauli hii imetrendi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba anasema vita vikirejea tu wao wataanza kutumia makombora yao mapya kabisa ambayo wameyazalisha mwezi huu na mwezi Mei. Alafu katika makombora hayo wataandika kabisa na tarehe na serial number, ili ukipigwa kombora hilo inabidi ulichukue uanze kulisoma. Du, na kamanda huyu katamba kweli kweli, kasema ya kwamba vita hivi vitakuwa ni vya dunia trip hii, hawataki mchezo. Kwa hivyo wenyewe wanavisubiria tu vita virudi, waonyeshe ni jinsi gani wamejipanga. Na kamanda akasema ya kwamba Marekani hana cha kuwapangia kwa chochote kile, kwa hivyo wao wanajipangia wao wenyewe. Marekani hana ubavu wa kuwapangia. Mtazamaji wa Bongo Super Media, hii mambo imeshakuwa ni ngumu. Irani kumbe katika hiki kipindi ambacho vita vimesimama wiki mbili hizi, wamezalisha makombora mengi kweli kweli, na wanasema trip hii wanarudi kivingine. Du, maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli hii ambayo kamanda huyu kaizungumza? Niandike maoni yako hapo katika sehemu ya comment.